Yao.
Ndio sisi hao, ndio mimi huyo.
Mike Nyagoka, a boy from Kisii.
Ye baba.
Karibu sana katika studio zetu za Radio 47. Hapa ndipo my brother.
Asante sana Papa Mwashumbe, nashukuru sana kukutana nawe tena baada ya siku zile tunaziita ni historia.
Ehe. Historia.
Historia. Yeah.
Nimekumisi sana ndugu yangu.
It's been wacha kusema baba. Wewe unaweza ukasema hewani, mimi sikuwa na mahala pa kutangaza. Wewe ungenimiss, ungetangaza umenimiss. Mimi sijatangaza popote, lakini kwa roho yangu I've been following you, I've been enjoying your programs kutoka pale popote nilipokuwa, mambo yamekuwa mazuri tu.
Okay. Ngoja nikuulize aje. Kwa mara ya mwisho ulikuwa uko na kabucha pale vile tulikuwa tunakuja pale tunapiga ka fry, tunapiga ka wet fry fry, katumbukiza na kadhalika.
Naam, naam, naam.
Is the butcher still there?
No, butchery ilienda na mawimbi.
Ile bucha bado iko?
Ilienda na mawimbi ya uchumi, eh?
Ehe. Okay.
Lakini pia singeweza kuiendeleza. That was a long time ago. That was like 7, 8 years ago.
Okay. Yes, ndio.
Yes, some time imepita. Just one of those things unajaribu kufanya hapa na pale, angalau mama asikose chumvi jikoni.
Okay.
Yes, but ndio life, ndio life. Wakati ule bado tulikuwa pale kwenye highway unavyosema. Kwa hivyo nikapata kwamba ni vigumu kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Ulikuwa unaingia studioni, unatoka, unakimbia kuangalia, unapata kilo imepungua kilo 2, kilo 3. Unapata kwamba hiyo kilo 2, kilo 3 ukipiga hesabu mwisho wa mwezi rent imepotea. So it is a hard thing to do, so I had to let it go.
Okay. Yule jamaa alikuwa anatengenezea kafry pale kapilipili na kadhalika pale, kafry kamoja kadogo ka wet fry na ka dry fry.
Yes. Naam.
Yuko wapi siku hizi?
Watu wanajitafutia tu.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo ulifunga ile bucha.
Ile ilikuisha, ile ilianguka. Tuseme tu ilianguka, tuseme hata sikufunga.
Okay.
Ilienda na mawimbi.
Kwa hivyo pia uko na story ya kwamba katika biashara usipokuweko hapo mwenyewe unarambwa kurambwa.
By the way, that is a fact, eh? Yeyote ambaye anafanya biashara, that's one fact ambayo nimekuja kugundua kwamba your business is your business.
Okay.
You cannot take your business and hand it over to somebody else. Iweje? Yes, but you see there's a self-employment and there's business. So most of the things we do in self-employment, eh?
Okay.
And self-employment needs the self. Lazima ukuwe pale.
Ndio.
A business like these ventures ambazo unaweza ukamweka Mwashumbe akafanya kazi, ziko na structures ambazo unaweza ukatumia kufuatilia.
Okay.
So you have to choose whether you want to do a business or to be self-employed.
Uliregesha pesa yako?
It's a decision you have to do. No, I didn't.
Uliregesha capital ambayo uliinvest?
Sikurejesha hata kidogo baba.
Nyagoka, ulipump pesa ngapi katika ile biashara?
And at that time around 300,000.
Around 300,000.
Yes.
So hukuregesha chochote.
Hata shilingi.
Alright.
Hata shilingi.
Vifaa vya bucha viko wapi?
Hata sijui vilienda wapi. Sijui vilienda wapi kwa sababu kweli sijui vilienda wapi. Hiyo siku tulipomalizana nilimwambia mwenyewe aone utakavyofanya.
Mwenye jengo ama?
Mwenye jengo, mwenye landlord, mwambia sasa tufanyeje?
Ehe.
Utapeleka wapi baba?
Kwa hivyo ukamwambia mashoka mavisuvisu, wewe jua vile utakavyofanya.
Chukua baba. Ona vile utakavyofanya. Kunajua kuna katika bucha kuna sijui na tunahitaji ile hilo mwachie hapo bwana, aona kata.
Ile gogo lile la kukatakata nyama lile. Ambalo lilipasua karegesha kuni.
Sijui alifanyaje, lakini ndio hivyo hivyo. That was just a part of the story.
Alright.
Yes, but I'm happy. I'm happy to be here. You have a nice studio, mna studio nzuri sana sana sana.
Thank you.
I've been admiring it kutoka kwa mtandao. Leo nimefurahia kufika hapa.
Okay.
Na unajua watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, Nyagoka, ulienda wapi, uko wapi, unafanya nini? Na mara nyingi wakiniuliza wananiambia, kwa sababu nilipoondoka pale highway nilitangaza kabisa katika mtandao nikasema nimeondoka.
Hapo hapo kwanza, hapo hapo kwanza.
Naam.
Kwa hivyo uliondoka highway.
Niliondoka highway.
Kwa nini uliondoka highway?
I left.
Maana unajua mimi nilitoka highway nikasema kwamba mimi nimepata green pastures na nikakuja Radio 47 nikaanzisha Breakfast 47 pale vile.
Naam. Yes. Yes.
Wewe ulitoka ukaenda wapi Nyagoka?
Maisha ni safari. Maisha ni safari. And
Anasema uvae kofia kama mimi hivi ndio akuone vizuri.
oh, sawa.
Unakula pause kidogo Nyagoka nawe.
Asante baba.
Hivyo sasa Ndio sasa wakucheki vizuri pale katika digital.
Hivi sasa ndio style ya huku, eh?
Unajua tena ndio audio visual.
Yes.
Yani unazungumza na unaonekana pia.
Asante. Sasa nilitangaza, I said it. Unajua mimi sasa siku hizi communication ni mtandao.
Ndio.
Nikatangaza nikasema tumeondoka kwa namna hii, namna hii, namna hii.
Kwani unataka kusema namna hii namna hii?
Unajua mambo ni mengi. Unaweza ukaandika barua ukasema nimewacha kazi. Lakini vile vile unaweza ukapata barua.
Kwa hivyo sasa sikuandika barua, kwa hivyo mengine watajijazia.
Uliandikiwa. Ehe.
Kwa hivyo iliyofanyika kafanyika, lakini wakati ule pia inajulikana kwamba kilikuwa ni kipindi kigumu wakati ule.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo tulikuwa pia tunaangalia angalia nje, hata ingawa tulikuwa hatujafanya maamuzi, tulikuwa tunaangalia angalia nje, tutaenda wapi tukajisaidie.
Okay. Mm. Mhm.
Unajua ukiwa na kazi na una familia lazima uwazie mbele.
Mhm.
You have to think about the future.
Ndio. Mhm.
And so yes, they forced us into that future.
Mm.
And here we are.
Okay. Maybe kwa hivi sasa msikilizaji angependa kujua, je, hivi Mike Nyagoka alipotoka pale vile, unajua tena alizama, nilikuwa namuonaona tu katika mitandao, alienda wapi? Alikuwa anafanya kitu gani?
Naam. Tuliambiwa tuende nyumbani na tukaenda nyumbani.
Ehe. Okay.
So I was home, but doing a lot ukiwa home.
All right.
You see, kazi yetu ya mitandao na kazi ya utangazaji mara nyingi huwa inafanya mtu akafikiria unaishi kwa studio.
Mm. Okay.
Hatuishi kwa studio.
Mhm.
We have our homes, we have our families, we have our other ventures, we have our other skills.
Mhm. Mm.
Kuna mambo mengine ambayo tunaweza tukayafanya, lakini hatuwezi kuyatangaza. Hatuna redio ya kutangaza kwamba unafanya hiki na kile. Kwa hivyo ni mchanganyiko wa mambo mengi katika hali ya kutafuta maisha.
Okay. Mhm. Mm.
Katika kipindi kifupi kilichopita nilianza kufunza katika chuo kikuu.
Mhm.
Vile vile nilikuwa nikifanya fanya hapa biashara na mandugu zangu wengine hapa na pale, consultancy hapa na pale, kusaidiana hapa na pale.
Mhm.
Kuna wale ambao tulikuwa tunashirikiana nao pale katika ofisi ya mmoja wa maafisa katika kaunti.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo nimefanya mambo mengi, mchanganyiko wa mambo, ili kuishi na kujikeep busy at the same time, ku create foundation, kutengeneza ule msingi wa kujenga maisha ya baadaye.
Okay. Ehe. Mm.
Kwa sababu ukiwa mzazi lazima ufikirie kesho utahitajika utoe kitu fulani, utatoa wapi?
Oh, kwa hivyo Mhm. Okay.
Kwa hivyo ni mambo mengi. The title ambayo unaweza kunipa ni hustler. Call me a hustler.
Okay, hustler. Oh, kwa hivyo umekuwa ukifunza pia katika chuo kikuu vile ambavyo umesema kwamba
Yes. Hadi wakati mgomo ulipoanza ndio sasa ikabidi tena tuanze kuangalia tutafanyaje ikiwa huo mgomo utaendelea.
Mm. Mhm.
Unajua pale ukiwa part time lecturer unahesabiwa saa.
Mm.
Ukiwa the hours are not counting, your salary is not counting, or whatever you get is not counting. It's a part time opportunity.
Okay.
Kujaza jaza tu hapa na pale.
Najua kwa hivi sasa pia kuna na itakuwa nimewakosea sana maanake najua pia wanauliza hili swali.
Naam.
Kwani pia Nyagoka kando na usomaji wa habari pia ni mwalimu ama ni vipi? Na hichi chuo ambacho anachokizungumzia alikuwa anafundisha chuo kina, I'm very sure there are people that are asking themselves about that question, maybe ni chuo gani hiki alikuwa anafunza?
Naam. Let me say this, eh? Ukiwa umesoma kufikia kiwango fulani unaruhusiwa kuwa part-time lecturer.
Mhm. Ndio.
Alafu ukifika kiwango fulani sasa unaweza kuwa full-time lecturer. Kwa hivyo mimi nimesoma hadi masters.
Mhm.
Na baada ya kusoma hadi masters, ikawa pia hawa marafiki ambao tunakutana kutana hapa na pale wameanzisha program mpya.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo chuo kikuu ni University of Eldoret, na program ambayo imeanzishwa pale ni Communication and Media Studies.
Mhm. Ndio.
Na wale wanafunzi ambao wanasoma Media Studies ndio wa kwanza kabisa katika kozi hiyo katika chuo kikuu cha University of Eldoret.
Mhm.
Kwa hivyo katika hali ya kutafuta tafuta namna ya kuhakikisha kwamba huo mpango unaanza vizuri, kuna wale ambao walinifikia na wakanipa somo moja ambalo nitawafunza kwa kipindi hiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwenda mbele, ikiwa tutakubaliana na ikiwa muda utaruhusu, tutafanya mengine. Kwa hivyo nimesoma kufikia kiwango hicho, na hivyo naruhusiwa kuhusishwa katika kujazajaza mapengo hapa na pale katika vyuo vikuu.
Mhm. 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 Kwa hivyo pia umekuwa katika mgomo,
Tuseme hivyo.
tuseme hivyo.
Tuseme hivyo, lakini mgomo wangu sasa ulikuwa ni wa binafsi tu, sababu sina popote ambapo ninahusika, kwa sababu hata walichopewa sitapata.
Okay. Mhm. Maanake wamesema kwamba wataachilia bilioni 7 pale vile.
Sitapata.
Je, ni kumaanisha kwamba kaunti itakuwa inanona, Nyagoka?
Kile ni chao, sababu wale ni full time lecturers and the University Academic Staff Union wako registered officially kama wa uhadhiri.
Okay.
Sisi hata ukiwa, hata wewe unaweza ukafunza by the way chuo kikuu, because you are bringing in your practical skills za kujazia mapengo hapa na pale.
Mhm. Okay. Mhm.
Lakini ikiwa una ndoto ya kuwa full time lecturer, sasa inakupa hatua moja, unapata una experience, unapata unafanya vitu ambavyo vinaitwa publication points, unaweza ukaandika, na unapoandika unapata kwamba unasonga karibu na kuwa full time, unaongeza PhD, unakuwa full time lecturer.
Mm.
But mimi nilikuwa nafanya hivyo nikiwa pia bado najipanga panga kurejea chuoni kuangalia nitaongezea wapi masomo yangu. Naam.
Okay, kabla tuende katika Ni kitu gani ambacho kimekuleta katika studio za Radio 47 hapa ndipo?
Naam, naam.
Kuna msikilizaji ambaye anakusikiliza kwa mara ya kwanza.
Naam.
Maanake unajua tena kwa hivi sasa tuko ni miaka miwili, takriban miaka miwili tangu hiki kituo kianzishwe, na miaka miwili kwa hivi sasa kulingana na research ya Ipsos pale vile imetuweka tuko pale juu kwa mpigo tena zaidi.
Naam.
So kuna msikilizaji anajiuliza, huyu Mike, hii sauti nzito ambayo anaisikiza ikiwa na Captain Emmanuel Mwashumbe katika studio, na nimesikia pia akisema kwamba washai kufanya kazi na Mike Nyagoka upande wa highway pale vile.
Vizuri sana, hongera. Naam.
Maybe kwa haraka haraka tu, Mike ni mzaliwa wapi?
Mike ni mzaliwa wa kaunti ya Nyamira na kulelewa pale Nyamira mpakani. Tunaishi katika mpaka wa Nyamira na Homa Bay pale. Ukisikia eneo ambalo linaitwa Miruka, kuna wakati mmetembea pale mkafika eneo linaitwa Ragogo, mlienda kanisani pale, nafikiri ulinipigia simu. Sasa ukiwa pale you are just around 5 or 10 kilometers away from my home, eh?
Exactly, nikupigia.
Kwa hivyo sisi ndio wazaliwa pale Miruka. Ukienda pale Miruka uulize familia ya Mboga Nelson ambaye is my grandfather, that's where yeye ndiye alikuwa mfanyabiashara among wa kwanza pale. Alafu tuko hapo hapo ndio kuzaliwa kwangu na kulelewa pia. Hata sasa hivi nikitoka hapa nikitaka kwenda nyumbani, wazazi wangu wako pale pale.
Okay.
Kwa hivyo pale ndio nyumbani kabisa. Mimi ni kitinda mimba wa my father teacher, retired teacher David, na my mother retired teacher Isabella Nyagoka, pia wanasikiza nafikiria kwa sasa. Na story yangu hivyo hivyo tu, polepole, masomo ya kawaida, tukaingia chuo tukamaliza.
Kabla tuende katika masomo, kama wewe ni kitinda mimba wa mzee Mr.
Naam.
and Mrs. Nyagoka ambao kwa hivi sasa wanatusikiliza ukiwa upande wa Nyamira pale vile Miruka, kwani kwenu mko ngapi Mike?
It's Nyagoka Naam. We are five, eh? We are five. Mimi ndio kitinda mimba and I have my other brothers and sisters. Nashukuru kwamba wapo wanajitetea kwa njia zingine hapa na pale.
Okay.
We have, they are there, wanajitafutia.
Okay. Mike akasoma wapi primary?
Nikasoma Masosa Primary.
Masosa Primary.
Masosa Primary was my first school kuanzia grade, kuanzia no grade, wakati wa classes, kuanzia nursery class 1 2 3, nikaingia Itibo Boys Boarding class 4, nikaingia St Mary's Mosocho up to class 8, nikaenda Nakuru High School up to form 4, nikaenda chuo kikuu cha Moi.
No Mike bana, umesoma secondary bana tatu.
Pana moja tu.
Umesema gani?
Primary ndio tatu.
Primary.
Primary ndio tatu.
Umesoma?
Kwa Masosa, Itibo Boys Academy, alafu St Mary's Mosocho, kisha nikaingia Nakuru High School.
Unajua watu wengi wanakisia kwamba ukiona mtoto kwamba anahamishwa shule, it is either pia babake pia ni mtu wa kuhamahama, maybe kwa sababu ya taaluma ambayo anafanya, ama maybe kulikuwa na utundu fulani shuleni ikakuwa sasa ni mtoto wa kufukuzwa fukuzwa hapa na pale.
Naam.
Sasa lako ni gani?
Imani ya wazazi wakati ule ilikuwa ni kwamba kama mtoto anajielewa ama anaonekana kana kwamba na uwezo fulani, haukai katika day school.
Ndio.
Kwa hivyo nilipotoka day school, na hapo Masosa is my father alikuwa mwalimu pale, mwalimu mkuu, my mother alikuwa class teacher. Lakini sasa walikuwa wanaaminia kwamba sababu waliona wanaweza wakanisaidia zaidi nikienda chuo, boarding school, wakanipeleka Itibo Boys.
Okay.
And the reason why nilienda Itibo Boys ni kwa sababu nilikuwa na other relatives ambao wanaishi karibu. Ilikuwa rahisi sababu nilikuwa mtoto mdogo.
Okay.
Nikiwa na changamoto naweza nikakimbia nikasaidika. Baada ya hapo pia sasa lengo lilikuwa sasa St Mary's Mosocho, lakini St Mary's Mosocho wanaanza class 5 kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hivyo ndio nikaingia na tukaendelea.
Okay.
And all these schools wakati ule unajua wazazi walikuwa wanatiana moyo. Unapata mmoja ametangulia kumpeleka mtoto shule fulani, anasema sasa sitampeleka mtoto wangu shule ambayo haina mtu anaweza kumchunga. Kwa hivyo unapata kwamba sasa na mmoja akishatangulia, wengine wote wanafuata. Kwa hivyo hizi shule zote nimesoma with so many of my cousins and other relatives, ili kwamba wanakutunza kwa wakati ule ambao uko pale, na ukiingia ukisonga mwingine anakuja unamtunza, kwa sababu ya ile imani kwamba watu wamoja wanaweza wakatunzana.
Okay. Ukamaliza kidato cha 4 ukaenda chuo.
Nikaenda chuo kikuu cha Moi. Naam, pale Eldoret, yes, Eldoret main campus.
Ukafanya nini chuoni pale?
Nikasoma somo la communication and public relations.
Okay.
Somo ambalo nilisoma tu kwa sababu ndilo lililokuwapo, japokuwa ningepata la media pia ningefanya.
Ndio.
Lakini ukifika chuo kikuu mara nyingi ni mambo ya theory theory. Kwa hivyo nilisoma, tukaendelea hivyo hivyo polepole, tukiendelea kutumaini ya kwamba siku itafika tutaweza kupata nafasi ya kuonyesha kipawa, sababu kilikuwa hapo.
Okay.
Lakini masomo hayo yalikuwa tu ni ya kujazilia mapengo hapa na pale.
Okay.
Naam.
Mike bila shaka basi akatoka pale na shahada yake ya degree ya kwanza. Alipomaliza chuoni?
Sasa nilipomaliza chuo kikuu cha Moi, nafikiria ndio hata wale wengi ambao wamenifuatilia wakati wanaposikia stori yangu hapo inaanzia hapo, kwa sababu ndio nilipopata ile inaitwa disruption kubwa katika maisha yangu. Baada ya kumaliza chuo kikuu cha Moi na kukaa ule muda ambao tunakaa tukisubiri kufanya graduation, Nilifanya fanya vitu hapa na pale, biashara nini nini na nini na nini.
Sitaki nini na nini na nini Mike. Hizo stories za nini na nini tutapiga hapa hivi bwana. Biashara gani ulifanya Mike?
Nikisubiri graduation nilikuwa na duka la kufanya printing pale Kisii Town. Tukiwa na rafiki yangu anaitwa Wycliffe Mogeni, sijui ako wapi eh. Alafu nikakuja Nairobi nikaajiriwa katika kampuni fulani hapa inaitwa outsourcing, something for outsourcing. Tulikuwa tunafanya mambo ya mitandao tu. Nikarejea pale nikafuzu vizuri, nikafanya graduation vizuri.
Moi sasa.
Sasa Moi, unajua unamaliza shule pengine mwezi wa 5, unangoja graduation mwezi wa 12.
Ndio. Exactly.
So baada ya kurejea pale nikamaliza graduation vizuri, ikaisha. Na nikatulia, nikasubiri wakati wa kwenda kuchukua makaratasi. Baadaye
Umetulia bado Moi ama umerejea Nyamira?
Sasa niko nyumbani tu, hapo hapo tu, si mbali na ni kama 2 hours 3 hours eh. Sikuja Nairobi.
Okay. Eldoret.
Eldoret pia nilikuwa na makazi lakini nilikuwa nakaa nyumbani sana pale Miruka, around there.
Ndio.
So baada ya kuchukua yale makaratasi ama kuchukua vyeti vyangu vya shule ama vya kufuzu, nafikiria baada ya wiki mbili, baada ya wiki moja ama wiki mbili ndipo nilipohusika katika ile ajali ambayo sasa for most people defines what I call my inspirational journey. Yes, and that is where most people wanaposikia story yangu nafikiria hilo ndio wanaotaka kusikia. Kwa sababu when you are talking about your story you want to inspire somebody.
Okay.
Nilipata ajali mwezi wa 3, Machi tarehe 3 nafikiria. Nilikuwa nimechukua vyeti vyangu mwezi wa pili, Februari. Na bado nilikuwa katika shughuli zangu za printing. Nilikuwa nimerejea sasa Kisii kwa sababu unapotafuta kazi unafanya kile ambacho unaweza ukafanya.
Ndio.
Ni biashara ambayo nilikuwa nimefanya chuo kikuu. Kwa hivyo nilikuwa tu tunahamisha tukiwa pamoja na rafiki yangu Wycliffe ambaye tumesoma the same course. Kwa hivyo at some point nafikiria ilikuwa ni siku ya Jumamosi asubuhi. Na ni story ambayo inakuja na ile safari yangu ya kutafuta namna ningeweza kuingia katika vyombo vya habari. Kwa hivyo siku ya Ijumaa nilikuwa nimepewa nambari za watu kadhaa ambao nilikuwa nimewapigia simu nikiwaambia natamani niweze kufanya hiki nifanye kile. Mmoja wao nilikuwa nimpigia simu ni Alex Mwakideu. Nafikiria nilishai kuzungumzia na hata anajua. Mwingine ambaye nilimpigia simu wakati huo alikuwa ni Esther Ngolo. Pia walikuwa wanafanya show moja pale Highway pale.
Highway pale.
Kwa hivyo nilikuwa nimepewa nambari hii na one of my ambaye alikuwa amekutana nao katika event fulani, akaniambia wapigie hawa sababu unasema unataka sana kuingia katika redio, hawa wako katika redio wanaweza wakakusaidia. Kwa hivyo nikazungumza nao siku ya Ijumaa. Mwakideu akaniambia nipigie simu siku ya Jumamosi saa 4. Na saa 4, saa 5 ni wakati ambapo tunaingia ibada.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo siku ya Jumamosi asubuhi nikiwa nimeamka, nilikuwa napanga nifanye vile nilivyoambiwa, kwa sababu wakati unapotafuta haujui hachoki na Haujui atakayeguswa na ataguswa kwa njia gani.
Mtafutaji na hachoki kutafuta.
Lakini nikiwa sasa najiandaa ile asubuhi, nikiwa najiandaa, tulikuwa tunaishi katika nyumba ya ghorofa hivi. Na ukiwa katika nyumba hiyo ama unaweza ukaona shule, kuna shule ambayo ilikuwa hapo karibu inaitwa shule ya wasichana karibu na Kisii High School. Sijui kwa nini napotea. It's unfortunate. Kereri Girls. Yes, Kereri Girls. Pale Kereri Girls tulikuwa tumeadmit one of my cousins early in the year. Kwa hivyo nilipoona nikaona ni kama wanaondoka shuleni. Nikajiambia yule my cousin anaweza akapotea sababu tulikuwa tumemwadmit na hajui pengine hata nyumba itafikaje.
Okay.
So roho ikaniambia ama nikaguswa nikasema wacha niende nikaone kama naweza nikampata angalau nimlete nyumba
kwa geti pale. Kwa hivyo ukiwa kwa pale kwa ghorofa sio tu unamuona.
Ninaona wakiondoka shuleni, kumbe walikuwa wanaenda half term.
wanafunzi Ilikuwa ni day school?
It was a boarding school, but they were going for half term.
Okay.
So they were leaving the school. So nikasema let me go and help my cousin back to where we were staying at my aunt's place hapo Mwembe. Kwa naishi Mwembe. So from Mwembe you can see Kereri Girls. So nikatoka. Nilikuwa nimevaa vizuri, nilikuwa najitayarisha, nasema nitapiga simu kisha niingie kanisani. Nikasema wacha niende pale nikamuone, nimpandishe hata kama ni pikipiki ama chochote atakachofanya yeye aende nyumbani, mimi niende kanisani. Kwa hivyo nikatoka na pikipiki.
Ndio.
Nikaelekea very short distance. Nikafika shuleni nikauliza uliza, hakujulikana ameenda wapi. Nikasema sasa wacha nirejee nitembee tu kwa mguu sababu ni mjini tu bado. Kama umetembea Kisii you can see Kereri Girls, Kisii High School ziko tu pale.
Ndio.
So nikianza kutembea nikielekea nyumbani ama nikielekea mjini sasa town center, niingie hata kama ni Kisii Central or any other church, there's so many churches around there. Ndio mambo yalibadilika sasa.
Unamaanisha nini?
Hapo sasa nikiwa hapo katikati tu katika mwendo wa kutoka shuleni na kuelekea nilikuwa naelekea, hapo katikati ndipo kulitokea giza sasa.
Uko kwa bodaboda?
Sasa nilikuwa natembea. Bodaboda nilikuwa imenifikisha, nimetafuta mwanafunzi sijamuona, nimeamua nitembee.
Okay, unatembea kwenda kanisani
Kwenda sasa mjini katikati hapo niangalie makanisa mengi yako pale.
Nini kilitokea Nyagoka?
Sasa giza kikubwa, nikapatikana katika ajali ambayo siwezi kaielezea kwa sababu unapopatikana katika ajali mara nyingi inakuzima.
Okay.
Na nachokumbuka mwisho ni kuona giza kubwa na kitu kikubwa cha rangi ya manjano kikiniangukia. Na nachokumbuka vizuri kabisa ni kwamba nili sign out. If you can, I don't know what that means, but I signed out.
Ulipiga sala yako ya mwisho?
Yes, nilikubali.
Ulipiga mwenyewe kwa kuongea?
Nilikubali kimawazo kwamba imefanyika, imefanyika.
Okay.
Imefanyika, imefanyika, giza tu.
Kwani ilikuwa namna gani ndugu yangu? Maana leo tumepata nafasi ya kuongea. Ilikuwa namna gani? Ni gari lilikugonga? Ni gari la aina gani brother? Impact ilikuwa kivipi mpaka uka sign out?
What happened sasa baada ya kupata story baadaye ni kwamba gari kubwa aina ya trailer ilikuwa na mizigo likitoka upande wa Nairobi likielekea Kisii, nafikiri anafanya distribution, likielekea upande wa Kisumu pale Kisii, popote pale lilikuwa linapeleka mizigo ya kudistribute.
Ndio.
Nachoambiwa ni kwamba gari hili lilipoteza mwelekeo na likatoka kwa barabara. Na lilipotoka kwa barabara hatimaye lilianguka. Na lilipoanguka liliniangukia.
Trailer?
Yes, ile the compartment ile ya kwanza kabisa, ile ya nyuma ile.
Bogi la nyuma lile.
Yes.
Likakuangukia kabisa Nyagoka.
Yes, liliniangukia. Hey. Na sasa ninachofikiria kilifanyika ni kwamba kuna ile instincts kwamba kuna kitu kinafanyika. Kwa hivyo nafikiria katika zile harakati za kujaribu kutoroka ama kujaribu kuhepa, niliweza kuokoa sehemu ya mwili wangu, lakini kuna sehemu ambayo singeweza kuiokoa.
Okay.
Kwa hivyo mguu wangu mmoja ukabaki nyuma na nikafinywa pale. Na nikabaki pale pale kwa sababu singeweza kutolewa, lakini waliokuja kunisaidia sijui walifanyaje. Kwa hivyo nikafinywa pale kabisa, kabisa nikafinywa pale.
Hey.
Na nilipokuwa naangukia sasa mwishowe nilianguka katika mchanga. Na baadaye nikuja nikapata kwamba kulikuwa na petrol station ambayo imejengwa pale. So nafikiria ule mchanga ulikuwa ni katika zile harakati za investor kupanga kujenga ile petrol station ambayo iko pale. Iko just opposite GIT, I don't know. Yeah. So that's how it happened. Mwishowe nilijipata hospitali baada ya siku kama moja mbili ndio nilipoweza kufungua macho yangu na kujielewa. Japokuwa hapo katikati
Wanaokupiga story.
Waliofuatilia wanasema kwamba niliweza kuwazungumzia hapa na pale. Nafikiria kuna moja naambiwa kwamba hata kuna wakati baada ya kufanyiwa stabilization niliweza kutaja nambari ya simu ya baba yangu. Lakini siwezi kukumbuka. I was able to mention the number very well. Akapigiwa simu, alikuwa kanisani anafunza lesson. Akawa anakatakata simu, lakini hatimaye akapata kwamba
ni wewe kwamba anatafutwa kwa sababu
kwamba lazima kuna kitu kizito kimefanyika, sababu ukipigiwa simu mara nyingi hata ukiwa kanisani utajiuliza nini kinafanyika. Na akatoka akashika simu, akaambiwa alichoambiwa. Akapiga simu kwa my uncle, Uncle George ambaye anaishi pale, alikuwa anaishi pale Mwembe mbele kidogo, I think ni Metamayo or something. Akaja, akawa ndio mtu wa kwanza kuja pale. Alafu yeye akatoka tu sasa, ikawa sasa ndio mwanzo sasa. Mama naye kaona baba ametoka, anashangaa, akafuata.
Hebu nisamehe, nitakuuliza ile maanake umesema kwamba ni kana kwamba sehemu yako moja ya mwili uliacha pale chini ya container.
Niliumizwa sana na nashukuru kwa hilo, kwa sababu sikuumia jinsi ilivyo ingeweza kuumia, kwa sababu unajua ukiumia kwa kufinywa chini hata mwili wa kuzikwa utakosekana.
Hivi ni kumaanisha kwamba mguu ulikatika?
So mguu mmoja wangu wa kushoto ndio ulifinywa na ukafinywa kabisa mifupa yote.
Okay.
Lakini baadaye kwa sababu madaktari wapo, sehemu fulani iliweza kuondolewa kabisa kabisa, alafu tukaingia katika sasa zile zinaitwa kutafuta, zinaitwa prosthetic. Yes, Kutoka kule Ujerumani.
Artificial leg.
Ndio sasa tunatumia mara nyingi, una fix, you move around.
Pole sana bro.
You move around, yes.
Pole sana bro. So
I don't, sijaweza watu wengi hawajaweza kupata that part kwa sababu ukinikuta mimi niko sawa tu. It doesn't look like there's anything, and there's nothing actually for now, but at that time it was a big thing, eh?
Okay.
So mifupa, baadhi ya mifupa hiyo sasa, sababu ilifinywa sana, ingeweza kuokolewa.
Okay.
But the surgery was done and it was very helpful kwa sababu the surgeons were able to make a decision very fast. Sababu kuna majeraha ambayo yanafanya inakuwa vigumu ku make a decision, tuache, tutoe, tufanye hivi, tufanye vile. So that's what happened up to that point. Na sasa ikawa ni recovery definitely. Baada ya kufanyiwa hayo yote, kuna kipindi kirefu sasa cha
Kurecover, kukubali, kuanza maisha mapya,
kurecover, kukubali, kuanza maisha mapya, kuanza kufikiria, kuchagua the positive side of it and saying this is what I'm going to concentrate on.
kufikiria,
And fortunately, sijui, haikuniathiri mimi sana vile.
Baada ya kupona pale vile, maanake baada ya kwenda hospitalini kupona, ukatoka ukaanza maisha yako, ulipiga zile simu ulikuwa unataka kupiga?
Sasa acha niseme kwamba kwanza kitu kilichonisaidia zaidi ni kwamba hata katika kile kipindi kigumu I was never overwhelmed. Sikuwahi kulia machozi wala sikuwahi kusikia chochote kibaya. Why? Kwa sababu after signing out, I realized that yeah, nilisign out lakini kumbe bado nipo, because the what had happened was so bad that anything could have happened.
Ndio.
So from the first day I was very positive. Very, very positive. So huu muda utatosha kweli ndugu yangu?
Muda utatosha, nataka nikukimbize mbio mbio, maanake kuna part ambayo ni very important, nataka tu deal nayo.
Yes, very important. Yes.
Kwa hivyo nataka tuende straight away pale vile. After sasa usha yote umepitia yote jamani, ukajiuliza maswali mengi mpaka mpaka ukajiliwaza, mpaka ukatulia, mpaka kwa hivi sasa tuko na Mike Nyagoka.
Naam. Yes, nikatulia. Yeah.
After that maybe bado uliendelea na ndoto yako usomaji wa habari.
Sasa yeah, sikufanya, unajua mimi nilikuwa nikifanya vipindi mbalimbali. Nikiwa chuo kikuu nilikuwa nafanya kipindi cha asubuhi breakfast, nilikuwa nafanya kipindi cha spoti. Kwa hivyo nilikuwa mtu wa talanta nyingi. Kwa hivyo nilipata nafasi fulani baada ya kumaliza kutoka hospitali na kuanza kupoapoa kidogo, nikapata nafasi ya volunteer katika stesheni moja kule nyumbani inaitwa Radio Kisima. It was the first station baada ya hayo mambo yote, ambapo nilienda kujilewaza sasa. Na ni stesheni ambayo tunacheza nyimbo za kanisa na mambo mengine, kuhubiri, kusoma verses. So it was a very nice place ya kutulia for one year.
Okay.
Na hata hapo pia kuna muujiza wake, lakini sasa hatuwezi kuzungumzia. Baada ya hapo, sababu sasa maisha yanaendelea na huwezi kuvolunteer miaka yote.
Unahitaji hela.
Unahitaji hela. Nikajiambia sababu kulikuwa na mpango ambao ulikuwa umeanza baada ya mimi kupona kwamba nisije nikawa idle. Kulikuwa na mpango wa kifamilia kwamba nirejee chuoni. At least I keep myself busy. So I decided to execute that plan. Nikachukua shilingi zangu 6,000, nikapanda gari nikakuja Nairobi, nikalipa registration pale Daystar University, nikasubiri hapa na pale, tukajitafuta tafuta, nikaanza masters.
Okay.
The really purpose of that masters was to keep myself busy, To make me network and to get me out of the house every day to go and do something.
Busy. Usahau kidogo.
Nitoke, yes, niwe busy.
Ukamaliza masters Nyagoka.
Sasa masters, nikiwa katikati ya masters ndipo nilipopata tangazo ambalo niliona katika gazeti, niliona katika mtandao la Highway. Nikaweka application yangu.
Kwamba Highway wanataka msomaji wa habari.
Wanataka msomaji wa habari. Lakini nilipofika pale nikaambiwa ni msomaji wa muda tu. Dada yangu Beatrice Maganga na mwingine na kuna dada mwingine walikuwa wamefika kipindi ambacho wanahitaji mapumziko ya miezi 3.
Okay.
Unaelewa hilo.
Walikuwa nani na nani? Alikuwa ni Beatrice na nani?
Adija.
Hadija kweli, Hadija Abubakar.
Yes, yeah, Hadija Abubakar. Kwa hivyo ilikuwa ni mtu wa kushikililia kwa miezi 3. Lakini kwa sababu huwezi kupewa contract ya miezi 3, akanipa miezi 6. Kwa hivyo ilikuwa ni kushikililia hawa wakapumzike, wakalee, mimi nikawasaidie.
Ilikuwa ni kuvolunteer bado ama ilikuwa iko na kitu?
Ni kama volunteer.
Ehe, ukaingia Highway.
Kwa muda mrefu ilikuwa ni volunteer ndio, lakini mimi nilikuwa najua nachokitafuta ni kuweka jina langu liweze kujulikana na uwezo wangu uweze kujulikana.
Okay.
So that kutoka hapo I can bargain for anything that I want.
Ndio.
Japokuwa sasa mambo yalienda kifuatana mengi. Nikiwa pale ndipo ndio watu wengi waliweza kunifahamu. Nikawa nafanya kazi ya wanahabari, kuandika na kupeperusha. Kwa hicho kipindi cha karibu miaka 10 sasa, kwa sababu niliingia pale mwaka 2014 mwisho mwisho hapo mwezi Oktoba, nikaondoka Agosti Septemba mwaka 2024.
Rejea katika awamu ya mwisho wa story yangu pale vile, naye Mike Nyagoka kwa mpigo tena zaidi akakwambia je, akaingia vipi Highway pale vile baada ya kuona tangazo pale katika news ya kwamba wanataka msomaji wa habari kwa muda wa miezi mitatu mitatu pale vile.
Naam.
Maanake wakati dadangu Bites Maganga alikuwa anangojea baraka zake.
Naam, naam.
Hadija Abubakar pia anangojea pia baraka zake.
Baraka zake. Naam.
Ukaingia pale ukaifinika.
Nikaifunika miaka 10 baba.
Ukaifinika, maanake ilikuwa ni contract ya miezi 6.
Miezi 6.
Ikabadilika vipi kaenda mpaka miaka 10?
Mungu tu naye mambo yake, unajua tunasema ni God tu. Lakini kazi pia ilinitetea kwa sababu kishaingia umeingia, na ikiwa inapendeza inapendeza, hakuna atakayelalamika. Kwa hivyo tulipiga kazi yetu vizuri tu, na pia nilikuwa mvumilivu kwa sababu nilisema kwamba kesho na kesho yangu sielewi, wacha nifanye kile ninacho mkononi.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo tukapiga kazi, contract ya kwanza ikaisha, ya pili nikapewa miezi 3, ya pili nyingine nikapewa mwaka mmoja.
Okay.
Baada ya hapo sasa wakasema hizi contract zimetosha, wacha tukuweke katika permanent and pensionable basis kwa miaka kama 8 sasa, hadi wakati ambapo niliondoka. It was not permanent bro.
Na kwa hivi sasa huko katika Radio 47 hapa ndipo umekuja tu kutembea Mike Nyagoka.
Hapa sasa nimekuja nimetembea tembea, na katika matembezi yangu hapa nimeonyeshwa mkuu Papa Geoffrey Mng'o amenionyesha onesha, na katika harakati zile za kutembea tembea akaweza nifahamu kwamba pia mimi na kofia nyingine ambayo si ile ambayo alijua. Ninaweza nikafanya maandishi, nikahariri, naweza nikafanya kipindi. Akasema ikiwa tumejaza hapa huku kwingine tunaweza tukakushikilia. Kwa hivyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba tumezungumza na tunaelekea katika kupanga kazi. Siwezi kusema itapangika vipi sababu kofia zangu ni nyingi. Ila kwa sasa natarajia kwamba nitakwenda kwanza kupiga backup pale katika digital kidogo. Alafu pia kuna mahali ambapo nitaingia hewani hivi karibuni kwa ajili ya kuweza kurejelea kile ambacho nilikuwa nikifanya pale Radio Kisima. Wale wanaofahamu Radio Kisima wanajua nasema nini. Mimi naweza nikakuombea, naweza nikakuombea ukapona ndugu yangu.
No, tuambie bwana, hatujui sisi.
Lakini ni mambo ya kutiana moyo asubuhi, anachofanya Eva kati ya saa 10 na saa 12. Ikiwezekana ni mambo ambayo inapangwa pangwa. Ikiwezekana pia mimi naweza kukutia moyo kati ya saa 10 na saa 12 siku ya Jumamosi, iwapo hayo yataingiana na ule mpango ambao upo. Kwa hivyo kofia zangu ni nyingi, wacha tu niseme hivyo kwa sababu hata sasa hivi nilivyo, naona kuna script pale, inaweza ikanishinda ndugu yangu.
Okay, kwa hivyo ni kumaanisha umeajiriwa ndani ya Radio 47.
Kwa ufupi ni kwamba nina mkataba.
Wewe ni employer wa Radio 47.
Kwa ufupi nina mkataba.
Wewe ni staff wa Radio 47 hapa ndipo.
Kwa ufupi nina mkataba na Cape Media.
Unaanza lini bro? Unaanza lini?
Niko kazini ndugu yangu, saa zinahesabiwa.
Okay. Unajua tena pale tulikuwa tunakutana katika kuchanganua na hapa na pale.
Naam, bila shaka nipo kazini, japokuwa niko katika orientation ili niweze kufahamu majukumu ya hapa na pale na vile vile kupanga kazi. Ndio sababu sitaki kuzungumza kwa uhakika kwamba nitakuwa wapi mwishowe. Kila ambacho ninafahamu kwamba niko hapa kama muhariri pia wa masuala ya uandishi na vile vile pia producer wa mambo hayo ambayo nimekutajia ya Jumamosi. I'll be assisting and supporting and other responsibilities will be assigned to me. Kofia zangu ni nyingi nilivyokutajia. Wasikilizaji wale ambao wameniona katika mtandao baada ya muda mrefu wanatarajia kwamba watanipata nikiwa nimeketi katika kiti hiki kama nilivyokuwa nikifanya, na hayo pia nasema yanawezekana.
Inawezekana.
Hakuna kile ambacho siwezi nikakifanya iwapo na uwezo wa kufanya.
My brother, welcome to the big family.
Thank you so much.
Welcome to PSG.
Please allow me to also mention, I know time is going, to mention my wife Helen and the family and say thank you for being with me throughout the journey. It has been long. Maisha ni safari ndugu yangu. And these are the people that have been holding me down and saying tuko nawe. My family and everybody, my father David, mom Isabella Nyagoka, wote nashukuru sana. And hapa katika wanahabari na wengi nao wanataka kuwataja, lakini sasa muda utatosha. Thank you so much papa. You are always following me, but ukinipigia simu ukiniuliza Mark kunaendaje? Thank you so much, and everybody else, thank you.
Asante sana. Always a big brother.
Always a big brother. Thank you so much.
Kwa mpigo tena zaidi.
Thank you so much.
Kwa hivyo kwa ufupi, wale ambao wanakuwa maybe wamekuwa wakikumezea mezea mate hapa na pale ati oh, are you single? You are taken.
Hey, I was taken long time ago. Hey, ya watufanyeje? Sawa tu. Tutaongea hapo kando tuone familia hii tuta expand vipi.
Waisikie sauti tena, wapatie tena mic, wapatie tena.
Asante sana. Asante sana. Tuingie katika kazi sasa. Tuseme kwamba serikali Serikali ya kaunti ya Tana River imeweka mikakati ya kukabili uhaba wa wauguzi na madaktari katika kaunti ndogo ya Tana Delta. Kulingana na mwakilishi wa wadi ya Garsen Kaskazini ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Tana River, Semi Dumba, siku chache zilizopita walivizuru baadhi ya vituo vya afya na hospitali kadhaa za eneo hilo na kutambua kuna uhaba wa wauguzi katika vituo vya afya. Tumalizie hapo tuseme jina langu ni Mike Nyaguoka.
Kwa mpigo tena.